Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni recap na utamu wa recap ni kwamba hivi vitu vyote unavipata sehemu moja. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, kindly like the video. Utakuwa umeni support sana. Before tuendelee, tafadhali like the video and asante kwa wewe ambaye tayari umesha like. Usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Sasa kwenye ulimwengu wa siasa hapa recap, tunaanza na Luo Council of Elders. So na wao wameamua wana support upande gani, kwa sababu ODM kuna mara mbili. Sasa kuna James Orengo na kuna wale wengine ambao wako kwenye serikali ambao sasa hivi wanapigana. Sasa hebu tuwasikilize kwanza wanachokisema hawa wazee, alafu ndo tuendelee, kwa sababu kwa upande wangu, acha nikupe tu maoni before hata usikilize. Wazee hawa wamepotea njia, na ukweli lazima waambie, whether ni wazee au sio wazee, as much as tunawaheshimu, lazima tuambie ukweli, wamepotea njia. Wasikilize hapa ndo tuendelee.
We can't run away from our people. When our people are going astray, we must show them the right path. Direction. Direction. We are supporting broad-based government. And I'm asking those who are in the government, and I think they are from some other communities. They are fighting Omollo, they are fighting Mbadi, they are fighting Wandayi. Why not? Why can't they oppose their people? Why are they fighting the Luo community? But we are few in the government. It is a big shame to them, Satan. From our politicians, particularly Luo politicians. I talked to them when we buried Wandayi's brother, and I'm repeating it today. Me and my team, we are going to call them MPs, waziris, my MCAs, my governors, the party leaders, religious leaders, and many others from Luo community, so that we can sit and we get the way forward. Because we want the Luo community to be behind Ruto at this time, at the moment. Come 2032, we are going to have a political, not a political, a presidential candidate from Luo community. It is what I'm saying.
Bas, hao ndo wazee. Sasa mimi nikikwambia hawafai kuchukua upande, mi najua ninachomaanisha. Mimi kama kijana nimekaa na wazee mara nyingi sana, unakuta hata watoto wanapocheza, mtu kachokoza mwenzake, watu wanavurutana, huwa wanapenda sana kukaa katikati. Sio kama tunaelewana, unaita upande huu mwingine, unaita upande huu mwingine, hutaki kabisa kuonyesha sides. Wewe kama mzee unataka kutumia busara kabisa, yani unakaa katikati unasema, jamani, hivi mbona mnapigana hivi na hivi? Mbona naamini kama mkishikana hivi na hivi inaweza ikawa vizuri? Mbona naamini mkienda hii direction inaweza ikawa ni vizuri? So mimi naamini hawa wazee hawakutakiwa kabisa kuchukua side. Walitakiwa kusimama katikati na kila mtu anyooshe kulingana na makosa yake. Wewe Orengo, makosa yako ni hii. Nyinyi akina Mbadi, makosa yenu ni hii. Sasa sisi kitu ambacho tunaomba kama wazee ni mpatane, na tunawapa kama miezi 2, mpatane muongee. Kama itashindikana, basi mnaachana nao. Yani ndo uzee. Sio kama tunaelewana, lakini mambo ya sijui kusema, sasa sisi tunachagua huku na tuna support William Samoei. Nyinyi wazee mnatuchezea na tunawaona. Kitu cha pili, ukitaka kujua wametumwa wazee hao, umesikiliza waliotajwa pale? Wamewataja kina Mbadi, akina Wandayi, wametajwa hapa, kina sijui nani hawa wa ODM wametajwa hapo. Wote wako kwenye serikali. Sasa wanatajwa kwa sababu gani? Wametumwa. Sasa wametumwa na umemsikiliza kabisa huyo mzee amemtaja mpaka na President William Samoei Ruto kwamba wao wana support. There is nothing wrong wao kusupport William Samoei Ruto, lakini tuna vitu muhimu sana vya kuzungumzia. Wao kama wazee, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea Luo Nyanza.
Mbona wasizungumzie hata kwa mfano wahuni wale goons ambao mara nyingi unaona wanatumwa kwenda kufanya hivi na vile? Mbona wasiwakemee viongozi ambao wanafanya hivyo, hata kama wanatoka ndani ya serikali au hata kama wanatoka kwenye upinzani? Mimi nina uhakika kuna vitu vingi sana kama wazee wa Luo Nyanza walitakiwa kuwa wanazungumzia. Mambo ya ugomvi sio vitu vya kweli ambavyo vinatakiwa kuchukuliwa serious. Eti sasa watu hawa wanapangana, hawa waende wakapige yule, wale waende wakapige. No, waongee hata na watu vijana wadogo wadogo ambao kwenye rallies ambazo sio watu wa kwao wamekuja kufanya rally wanaanza kuleta vurugu. Yaani tuna vitu vingi sana vya kuzungumzia kama wazee. Lakini wao umeona kitu ambacho wametangulia, sisi tuna support President Ruto, sisi tuna support akina Wandayi, sisi tuna support broad based. So mnatusaidia nini kuja kutuambia sisi tuna support? So unaona kabisa wazee lakini wamepotea njia. Lakini kitu kingine cha tatu, sehemu ambapo waga mimi na shida sana na hawa watu ni hawazungumzii kabisa wananchi automatic, yani hawatusaidii kwa namna yoyote. Wewe ni kiongozi, umepata nafasi, vyombo vya habari viko hapa, mic zimeshawashwa. Wewe unakuwa kiongozi wa nani wakati hautaki kuzungumzia wananchi? Kwani wewe unaongoza kina Mbadi, unaongoza kina nani? Nyinyi ni wazee wa mtaa. Mtaa ina matatizo yake. Kwa nini wanachagua kuzungumzia vitu vingine lakini sio kuzungumzia vitu ambavyo vinatuhangaisha mtaani? Kwa hiyo at some point mimi nawaona kabisa sio watu ambao wanatusaidia. Sidhani kama wanatuletea usaidizi wowote. Yeah, so kwa upande wangu mimi naweza nikasema bila kuogopa kitu chochote kwamba wazee hawa wamepotea njia, na kitu cha kwanza ni hawafai kuchukua sides, walitakiwa kuwakutanisha au waongeleshe. Kitu cha pili, wametumwa, hawakutakiwa kutajataja majina hivyo kwamba sisi tuna support sehemu fulani, tunawajua nyinyi wazee siku hizi. Ehe, lakini cha tatu mimi nishazungumzia hawatusaidii kwa sababu hawatuzungumzii. Huwezi ukachukua dakika zako mbili wewe unaongea, wewe ni mzee wa mtaa, hutaji hata shida moja ambayo inapatikana mtaa. Wewe unazungumzia uongozi na namna ambavyo si watu hawaelewani sehemu gani. That is very wrong. Na hawa wazee hawafai tena kusikilizwa, hawafai hata tena kutoa direction. Wanaposupport wa support kama wao, wanapopewa pesa si wanapewa kama wao. Basi sisi wasituhusishe, na hakuna ushawishi wote ambao wanaweza wakatuletea kama wananchi. Sasa story ya pili. Obado Sirkal. Obado alikuwa governor wa Homa Bay, si ndio? Obado ana shida na yule dada ambaye alipoteza maisha yake. Na jana mahakama ilituonyesha dalili kwamba kuna kila uwezekano kwamba hawa, anazungumzia Obado pamoja na wenzake, na wao wakachukuliwa hatua. Sasa tunasubiri maamuzi ya mwisho. Walipelekwa Kamiti kama sikosei, walipelekwa Kamiti. Kitu kimoja ambacho nimegundua na kesi kama hizi hapa, wakiamua kuzichukulia serious lazima upatikane. Sema tu wanasiasa most of the time wanahepa na hizi story, lakini niamini ni kukosa tu kufuatilia. Yani kama wakiamua kufuatilia vizuri basi ndio hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi kesi ya Obado na Sharon, I don't know kwa upande wako ni kitu kipi unaweza ukasema, but kwa upande wangu mimi naweza nikakwambia kwamba when it comes to swala la kuua mtu, hapana. Nadhani kuua haitakiwi hata kuwa kitu cha mwisho, yani hakitakikani, sio kitu ambacho kinatakikana. Sio kama unanielewa mtazamaji wangu, kwa sababu let me tell you something. Kwa upande wa William sasa hivi tunavyozungumza, niambie ni kitu kipi huaga kinampa shida kuliko hata vitu vingine? Unadhani hizi stories za housing hapa waga zina eti ndo zinampeaga shida sana? Unadhani hizi stories za sijui shama nini? Sikiliza, William Ruto kama kuna kitu waga kinamletea shida ni mauaji ya watu, watu kufariki, watu kupigwa risasi, watu kuuawa kutoka kwa mikono ya watu ambao yeye amewaajiri. Yani waga inamletea shida sana, na ndio maana unakuta hiyo argument hawawezi kabisa kuihepa. For example, mtu kama Sifuna akipata nafasi ya kuzungumza, angalia kwa speech zake zote 100%, angalia speech zake zote, utagundua Sifuna waga anampiga William kwa kusema sasa wewe unatujengea nyumba na unatuua at the same time, so una expect vipi tuishi kwenye hizo nyumba ambazo unajenga? Unatuambia unatujengea barabara but at the same time unatuua. Wewe una expect vipi yani tutembee kwenye mabarabara wakati unatuua? So yani when it comes to kuua kunaga kusamehea. Na narudia tena, most of the time wanasiasa wanahepa na hizi story kwa sababu tu hazifuatiliwi, kwa sababu tu ya ushawishi ambao wanayo. Wanaweza wakaongea na jaji, wanaweza wakaongea na sijui na nani, wanaweza wakaongea na watu ambao wanafanya uchunguzi na nini na mambo kama hayo. But trust me, hakuna namna watu wanatakiwa kuhepa na mambo ya mauaji, na ndio maana Ruto must go. Kwa upande wangu mimi ukiniuliza the reason why Ruto must go, sio mambo ya housing, sio mambo ya SHA, sio mambo ya nini. Ruto anatakiwa kuenda kwa sababu yeye kama mzee wa taifa, yeye kama baba yetu huku ambaye alitakiwa kutushughulikia, kutulinda, kutuletea, kututafutia, kufanya kila kitu ambacho anatakiwa kufanya, yeye alichagua direction ya watu wapigwe risasi, na kuna wakati aliizungumzia na kupitia watu kama Murkomen tumeona watu wakifanya nini, watu wakifariki na wakisupport watu kupigwa risasi. Hey, nimeongea mambo mengi sana hapo kuhusu William jamani, na hata hiyo haikuwa ni point yetu. Tukuje hapa kwa Obado na Sharon. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuzungumzia kinatakiwa kuendea mahakama zetu. Tafadhalini mahakama zetu, endeleeni kukaza zaidi, especially when it comes to hawa viongozi wetu. Kama tu nilivyokuambia, wanahepa na hizi kesi sana, wanahepa na hizi kesi sana. Wangapi mnasikia hata nani nani mtu fulani ameuawa, bodyguard wake, ama sijui ni nani ameuawa, sijui mfanyikazi, sijui nani, wanahepa nazo hizi kesi. So mahakama kama mkiamua tu kuchukulia hizi kesi serious, wanasiasa wengi sana wataingia ndani, na ikitokea wanasiasa na wao pia kuna uwezekano na wao wakaingia ndani, niamini, wanasiasa wengine watakuwa makini sana na movements zao na vitu ambavyo wanafanya. So hongereni sana mahakama, nyie majaji wetu tunawaombea, kwa sababu it's not easy kudeal na wanasiasa, but tunaomba sheria naye inakuwa inafuata mkondo wake. Kama mtu amekosea, ameiba shilingi 5, hatua anatakiwa kuchukuliwa ambayo inaendana na hiyo shilingi 5 ambayo ameiba. Kama ni mauaji, achukuliwe hatua ambayo inafaa. Mimi I don't support, mimi sio wale watu ambao watakuja kukuambia kwamba alishakufa, kuna kitu kingine kinaweza katokea. We hapo ndo unakutaga mtu akishakufa mnaanza kusema oh, alishakufa hakuna kitu. Na hapana, waliomuua vipi wanaachiliwa kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vitu ambavyo tunakutana navyo, mtu ameuawa alafu kesi inaisha, inakuwa kama mazoea, watu wanaona kama ndo maisha, yani vitu vinatakiwa kwenda hivyo. Hapana, watu wachukuliwe hatua na mahakama zetu mkifuatilia kwa makini vizuri, itatusaidia kudeal na viongozi ambao wanafanya vibaya. There are so many things viongozi wanafanya vibaya na huwa hawadeal navo inavyotakikana mahakama zetu, na kama ikitokea mnadeal nazo mtatusaidia sana. Kitu cha pili, naomba nizungumze na wanawake ambao wanaingia kwenye mahusiano na watu maarufu, especially wanasiasa. Kuna tabia fulani kwa wanawake ambao sio nzuri na inabidi tuongee ukweli. Wewe mwanamke ushaingia kwenye mahusiano na mtu maarufu ambaye ni mwanasiasa, mbunge, MCA ama nani, kitu kinakwambia kwa sababu sasa mko kwenye mahusiano, maybe ashakupa ujauzito, mmekorofishana kidogo, unaanza sasa eti kwa sababu na video yake sijui ya utupu fulani ulichukuaga kisirisiri, unataka kupost, eti unataka dunia ijue kama hii. Wait, wewe utauawa. Hicho ni kitu cha kwanza, usipochunga utauawa, sawa. Kitu cha pili, wewe si haukulazimishwa kuingia kwenye mahusiano, si haukulazimishwa kupewa ujauzito. Kaa kwa kutulia, kuna formula za kufanya hii story ishe vizuri. If kama mmekosana, if kama hataki ku take care of the kid ama ujauzito ama nini, vitu ambavyo mlielewana, kuna njia ambazo una uwezo unaweza ukafuata njia nzuri tu sahihi na suluhisho ikapatikana. At the end of the day una ujauzito wake, kama ni DNA mtaenda, kama ni nini mtafanya. Shida ni nini? Wewe unaanza kusema bana, mimi nitakuexpose ya nini? Hiyo itakusaidia kitu gani? So wanawake bwana, hapo kidogo tunakosea. Hapo kidogo inabidi mrekebishe. Kwa wanawake wasichana wetu ambao wanaingia kwenye mahusiano na wanasiasa, usije ukajiletea shida bure, wewe utakuja kuuawa wewe mtoto mdogo. Haya, nataka tena niongee sasa na wanaume sasa wanasiasa. Wewe ushachukua mtoto wa wenyewe, mshafanya mambo ya kwenu, ameshapata ujauzito. Haya, utaki mwanamke wako ajue au mke wako ajue, unaona the only thing unaweza ukafanya ni kumuua. Alafu inakusaidia nini? Inakuongezea nini wewe kumuua? Okay, for example mtu kama Obado. Okay, sijui vya ndani vilivyotokea, but Obado nini tu inakuzuia kutangaza au kuweka wazi kwamba mimi Sharon bwana ashakuwa mke wangu, au hata tu unyamazie tu, wacha Sharon afanye anachotaka kufanya huko. Kama anataka wacha afanye.
Lakini mambo ya kuua haitakiwi kwenda hivyo. Una uwezo, acha ajifungue, utalea mtoto kama ni wako. Hey, nini? Nini unaogopa nini? Yaani kuua haitakiwi kuwa solution, haitakiwi kuwa suluhisho. I hope hapo tumeelewana vizuri kabisa. Next ni Murkomen. Tunataka kumzungumzia Murkomen. Sasa kinachonishangaza hapa na Murkomen ni namna ambavyo amemshambulia Edwin Sifuna kuhusu sijui story za affordable. Hebu msikilize Sifuna alafu ndio tuendelee.
Extremely sad that leaders, young leaders like Sifuna, like Babu Owino, among other young leaders, would ever contemplate and pick Gachagua as their role model. That is degenerating. That is walking backwards. There are better role models in Kenya. You know, I wonder how Sifuna and Babu Owino moved from Baba Raila Odinga all the way to Gachagua. That is a very fast degeneration. And I want to warn them that as young people and a people of my generation, you can have a very bright future politically. But please choose the right side of history by working with and working, working and working with the right leaders that can be able to help you move forward in your leadership.
Sisi Waluhya tunajua hatuishi mahali kuku yetu iwezi ingia. Kuku yako itaingia 12 floor, bwana boss. Sasa hii vitu yote unajengea nani kama unatupiga risasi? Unajenga ati affordable housing. Nilienda Funyula na watu wa Funyula wanajua. Funyula wamejenga affordable housing inaenda 12 floor huko. Sisi Waluhya tunajua hatuishi mahali kuku yetu iwezi ingia. Kuku yako itaingia 12 floor, bwana boss. Number 2, unatupiga risasi ati kwa mguu na umetuweka 12 floor. Na hakuna lift kwa hizo nyumba. Unataka tupande na nini tujivurute mpaka 12 floor? Hakuna. Number 3, ukiangalia uulize tu watu wa Funyula ukweli. Hiyo simiti yote ambayo imetumiwa kwa hiyo affordable housing na concrete na nini na chuma, kama tungeingiza kwa hospitali ya Busia, tungejenga mochari mzuri, tungejenga wards za kina mama, tungejenga wards za kina baba, tungejenga shule bana. Waulize wenyewe. So mkuwe na uhakika kwamba hii vitu hatuzungumzi tu ati wanasema ati Sifuna hataki barabara. Hapana, tunasema tunataka barabara ambayo tutaishi tutumie, sio ati unatengeneza hii highway, eh? Hii highway ya kwenda Rironi Mau Summit ndio gari za maiti zikibeba vijana yetu kwenda Western ati zifike haraka. No.
Okay, ni sawa Murkomen. Unajua Murkomen waga mimi nina shida naye, na Murkomen ni mtu ambaye waga na feelings sana. Feelings sana. Ajuagi ni kitu kipi anatakiwa kufanya kwenye nafasi kama yake ile. Unanielewa? Natakaga sasa kuingilia vitu vingi ambavyo hata vimhusu. Sasa Murkomen sawa, as much as ni mtu wa Ruto, you know, at the end of the day lazima afanye campaign nini ya support Mr. President. But again nataka nimwambie Murkomen. Murkomen, una unafiki sana, na unafiki wako unaonekana wakati unasema mbona eti wale watoke kwa Raila, waende kwa Rigathi Gachagua. Yaani Rigathi Gachagua ndo sasa mentor yao. Sawa, Rigathi Gachagua ni mbaya kulingana na yeye anavyoelezea, si ndio? But cha ajabu na kushangaza ni hata huyo Raila ambaye leo hii wanataka kumuonyesha au kuonyesha familia yake au sisi wananchi ni mtu mzuri, mtu mzuri sana. Amekuwa tu mtu mzuri wakati amekuja kufanya nao kazi wakati wa broad base. True or false? Hata huyo Raila walikuwa wanamuita ita majina, mtu mbaya, mtu sijui mwareli, mtu sijui mganga, mtu sijui nini. Hawakumshambulia Raila. Kwa hiyo kipindi kile Raila alikuwa mbaya, akakuwa mzuri wakati wameungana, si ndio? Just the same thing. Huyu mbaya, huyu Rigathi mbaya leo hii wamemweka mpaka deputy president for sijui 2 years. Ama nadanganya? Si wamemweka akakuwa deputy president for 2 years. So alikuwa mzuri then akakuwa mbaya kwa sababu he is not supporting you guys. Unafiki na wanasiasa wetu ni vitu viwili ambavyo vinafanana, vinaendana. Na inabidi tukomeshe hivyo vitu kama hivyo, lazima tukomeshe kwa sababu there is no way sisi wanasiasa watakuwa wanatucheza cheza kama mpira. Leo anaamka huyu ni mzuri, kesho akikosana ni mbaya. No, mtu kama ni mbaya mbaya, mtu kama mzuri mzuri. Aya, mbona vitu vingi tu ambavyo anazungumza Rigathi kuna mengine ambayo ni mazuri hawaongelelei. Number 2, Murkomen anajua vizuri siasa ni hesabu, right? Yeah. So Sifuna leo akikosa kumfuata Rigathi, so kama tuseme ana milioni 4 Mlima Kenya, yeah, na Sifuna anataka, hata Sifuna anataka kuwa president 2027, so mna expect Sifuna aingie vipi Mount Kenya bila kutumia Rigathi Gachagua? Kuna mengine unaangalia, unakaa tu chini unaangalia, unasema jamani, kuna vitu vingine mnaangalia tu, yani sio vitu vya kunini, sio vitu vya eti sasa tuende darasani ndo tujue. Sifuna anawahitaji wote, yani uwe Kalonzo, uwe Maraga, uwe Matiang'i, anawahitaji wote na lazima watembee, kwa sababu mission sasa hivi ishakuwa moja, ni Ruto must go. Kuna kitu kingine tena tofauti na Ruto must go? Hakuna bwana, tuache uongo. Tuache nini? Tuache uongo. Kitu cha tatu amezungumzia housing hapo Kipchumba Murkomen, na inaonekana ndio kitu ambacho ni kama kinamkasirisha sana. Sasa Murkomen, housing mimi kwa upande wangu ni nzuri, lakini timing. Aya, kwa wakati huu swali ambalo tunataka kujiuliza, housing inatusaidia kitu gani? Na gharama ambayo inatumika kutengeneza housing kama ingeenda hospitali, for example Mama Lucy, watu wanashare vitanda, tuongeze ploti na tuongeze sehemu, tujenge hata kama ni ward nyingine mbili, tatu, nne, na hizi pesa za housing watu wasishare vitanda, tuongeze madaktari pale. Jamani, umetengeneza ajira kwa watu tayari, umeshafanya kazi ikakuwa rahisi kwa wagonjwa, umeongezea mawards, watu hawashare vitanda, na tayari yani kuna progress ipo inaonekana, na ni kitu ambacho kitasaidia mpaka dakika za mwisho. Nani anataka kwenda 12th floor? Na unamkata mshahara cha lazima, na unajenga cha lazima, na nyumba yenyewe bado anakuja kununua. Jamani, kuna vitu tu ambavyo yani ukiangalia hivi vina make sense. Kama mwananchi kukataa housing sasa hivi ina make sense. Unamkata pesa ya kumjengea nyumba, unaenda unamjengea nyumba, bado atakuja kununua. So why ulikuwa unanikatia nini? Si wewe ungejenga tu, ukishajenga mimi nikuje ninunue? Mbona unikate uende ujenge, ukishajenga uniuzie tena? Mbona mjenge, wakati mnajenga watu wanashare vitanda hospitali? Kuna shida sehemu au mnaona kabisa vitu viko sawa? So Murkomen, sisi tunamwambia tu kweli kwamba jamani, hatutaki housing. Sasa sisi tuna support alichokisema Sifuna. Tuje kwa Methu. Methu unajua amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekaa sana kwenye map after Ol Kalou. Methu ameinuka sana. I don't know kama anarudi kuwa senator ama anataka governor huko Nyandarua, but again amekuwa mtu ambaye anaangaliwa sana hata kwenye vyombo vya habari tunamzungumzia. Wewe mara ya mwisho unaona tunazungumzia Kalonzo ilikuwa ni lini? Kalonzo ni mtu mzuri lakini amepoa sana, yani baridi sana. Amecool sana, yani ice cube. Kalonzo amenyamaza sana jamani, yani tunampenda lakini Methu anasema alikuwa anamheshimu Ruto lakini hakuwa anamuogopa. Sasa hivi mambo ni tofauti kidogo, hamuheshimu na hamuogopi. Na nimeona watu wameanza kumwambia, "Hey, so you don't respect the presidency nini." Hebu tumsikilize kwanza Methu kitu ambacho alizungumza ambacho kinamletea shida, alafu ndio tuendelee.
To the president of this republic, the onus is on you. You are the appointing authority. You are the one that has given Onesimus Kipchumba Murkomen these sweeping powers to kill and maim and rape our people. These people that are lying here, they voted for you. 2022, they woke up very early to vote for you. This is how you are repaying us. But we want to say this, and it has been said here, does not matter the number of people that you kill. We are ready. And Mr. Kipchumba Murkomen and Mr. William Ruto, I want to tell you as the senator of Nyandarua, the secretary general of the party, we are ready. Oh, we are ready. We are ready. And we shall take you head on. Upende usipende. It does not matter how many you kill, we shall take you head on. Na mimi kama senator hapa naongoza kwa mlaini ya mbele. Nilikuambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kasongo aende asiende? Kuanzia leo Kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea. Hata hiyo heshima, kama unataka heshima, tafuta Mama Faith Gitau, mwende naye Sugoi, aende akakupatia heshima.
Safi. So nataka nieleze kitu ambacho amezungumza Methu. And kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuelewa au kujua ni kwamba kuna upresidency ambao kila mtu anaheshimu upresidency. Unajua ni symbol ya unity, ya umoja, kwa sababu ni rais wetu wa Kenya. Umenielewa? So hiyo nafasi ya urais hiyo, we respect it sana. Problem ni ambaye anakaa kwenye hiyo nafasi, ambaye ni president. Unajua unaweza ukakosa kuheshimu president. Yeah, it's possible, inawezekana. Unaweza ukaheshimu upresident, but sio president. President ni mtu tu. Upresident ni hiyo nafasi hiyo. Yaani hiyo nafasi, umenielewa sijui? Kitu ambacho kinakufanya usiheshimu president ni vitu ambavyo anafanya. It's very simple. Fanya vitu ambavyo vinaheshimika na wewe upate hiyo heshima, uheshimiwe. Na ndio maana unaitwa mheshimiwa. Sasa kama wewe unachangia kwenye vifo vya watu, so una expect vipi mtu akupende? Ruto ndo baba yetu, ndo rais wetu, ndo kiongozi wetu, ndo mzee wetu. Yaani mwisho wa siku sisi tunamtegemea yeye. Umenielewa? Kwa kama yeye anahusika kwenye vifo vyetu, tunaanzaje kumheshimu? Umenielewa? Tunaanzaje kumheshimu? Yeye ndo anafanya reaction zetu au yetu inakuwa kama hivi hapa. We don't respect you. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mauaji. Hakuna mtu ambaye anafurahia kifo. Trust me. Mtu anakufa hata ana miaka 80 kama mzee Raila, lakini tuna feel vibaya sana. Vibaya sana. Hakuna kitu kibaya kama kifo. Umenielewa? What about kama mtu anachangia kwenye kifo cha mtu mwingine? Huyo mtu unaweza ukamheshimu kweli? Huwezi. Yeye mwenyewe yupo kwenye record. Anasema watu wapigwe risasi mguu. Ukipigwa risasi mguu inamaanisha unaanguka pale. Ukianguka pale inamaanisha uta overbleed. By the time unafika hospitali damu yako itakuwa kidogo sana. Possibility yako wewe ya kusurvive ipo chini, utakuwa umekufa tayari. So huyo ni mtu ambaye amepromote watu kupigwa risasi. Alafu you still expect watu kumheshimu. Ni ngumu. Unaona, eh? Ni ngumu sana. Angalia kina Sifuna. Angalia kina Rigathi Gachagua. Wanapoongea ni kitu kipi waga mostly wanatumia kumpiga Rigathi Gachagua, I mean kumpiga William Ruto? Si anatuua. Kwa nini vitu vingine vyote waga vinafunikwa na swala la Ruto kuua watu? Kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kikatumika kumweka chini William. Okay, unatujengea barabara alafu unatuua. Tutafuata saa ngapi hiyo barabara? Hapo amempiga. Unatujengea nyumba 12th floor, unatupiga risasi mguu, tutapanda vipi? Hapo amempiga. Hakuna kitu kibaya kama kifo, ndugu yangu. Yeah. Na kuna muda inabidi tunaongea tu ukweli. Hakuna kitu kibaya kama kifo, mtu alichangia kifo cha mtu mwingine. Sometimes hatufurahii akina Murkomen wanavyoongea. Wewe utapigwa risasi. We can't promote vitu kama hivyo. Lazima tuvikemee, tuvikatae. Kwa the most possible way ambao tunaweza tukafanya. But again, vitu kama hivi hapa tukisema mnaona kabisa tuna shida. Hatuna shida. Nyinyi wenyewe, you guys, you to take care of us, lakini hamtaki ku take care of us, mnataka kutuua, mnataka kutupiga risasi. Kuna muda mwingine wengine wanapotea kama kina Ojwang wanauawa pale. Niambie unawaheshimu vipi akina Murkomen? Unaanzaje kuwaheshimu? So unaona kabisa kazi inakuwa ngumu. Kazi inakuwa ngumu, huwezi kuwaheshimu. Inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. Nimebakisha stories kama ngapi? Kama mbili, eh? Yes, kama mbili hapa. So story ambayo ni next ni story ya Edwin Sifuna, eh? Na hapa kuna taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni hii. 44% of ODM supporters prefer Edwin Sifuna as their presidential candidate, while 20% back William Ruto according to the latest TIFA poll. Sawa, eh? Ukiangalia hapa vizuri, another one ni kwamba Sifuna leads as the most preferred opposition presidential candidate followed by Matiang'i according to latest poll by TIFA. So Kalonzo atatusamehea kidogo.
Kalonzo unajua ni mbaridi mbaridi vile. I think hapo ndo kuna shida. Kalonzo ni mbaridi sana. Ni mzuri but mbaridi mbaridi yani. Kuna muda yani unakaa hivi chini unasema Kalonzo, tutakufanya aje mzee wetu? Sawa wewe ndo mzee wetu, yani wewe ndo chaguo. Sawa tukatai. But wewe ni mbaridi sana. Unakaa mtu ambaye anaweza akageuka anytime. Hauna ni kama anyway, but tutaangalia hiyo mbele. Wacha tuzungumzie Sifuna. Honestly speaking, Sifuna amekuja na kaa wrong number tu, yani ghafla. Na hata anajua ODM wanashangaa. Kumbe hivi ndo mtu anatengenezwa. Sisi huku tunamshambulia, kumbe ndo tunamtengeneza. So ODM ya kina Oburu hiyo ambao wanajigamba wanayo, wao wanapewa support na 20% ya watu wa ODM. 20% peke yake. 44% wanamsupport Edwin Sifuna. Niambieni. Niambieni kama sio pigo kwa William na wote ambao wana support broad base sasa hivi. Kwa sababu Ruto hana option nyingine. The only option Ruto alikuwa amesalia nayo ni hiyo ODM. Na hiyo ODM tayari Sifuna ashachukua 44% na hata hajatangaza anasimama urais. Oburu si wameisha? Warudishie Ruto pesa zake kwa sababu hapo amemchezea game. Hapo amemchezea game. Kwa sababu Sifuna, okay, sawa. Huyu Sifuna mmoja ana watu wa Raila Odinga ambao ni 44%. Na kuna watu wengi walitoka na Sifuna ODM na nyinyi mnajua vizuri. Wengi walitoka na Sifuna ODM. Wengi sana. Yeye bado ana watu wa Raila. Huyu huyu Sifuna bado ana Western. Western kuna counties 5. Na mimi nakwambia wale wakishikana wana kura nyingi sana. Vihiga, Bungoma, Busia, Kakamega, Trans Nzoia. Wote wameamua kabisa Sifuna tunaenda na wewe. Ongezea ile 44% ile. Ile ya ODM ongezea Western. Ukimaliza kuja kwa vijana ambao wanatambua ambacho wanafanya Linda Mwananchi na ikiongozwa na kina Orengo, Babu na Sifuna. Ongezea hiyo vijana. Alafu kuja Nairobi. Unajua Nairobi ni county sikatai, lakini unajua inakuwa na kura nyingi, I mean, inakuwa na kura nyingi sana. Nairobi kuna kura nyingi. Kuna kura nyingi sana hapa Nairobi. So watu wanamsupport. Vile vile ingia kwa Wakamba, hawana shida naye. Hawana kabisa shida naye. Yaani hata ikisemekana basi Sifuna wacha kuwe deputy. Wakamba hawana shida kabisa na Edwin Sifuna. Mimi I can tell you for free. Ingia Mount Kenya. Rigathi jana si ndo amesema tu hana shida na Edwin Sifuna. Hana shida na vijana ambao wanainuka. Na Sifuna hata asiwasikilize hao watu ambao wanasema muda wake bado. Muda wake ndo huu hapo umeshafika. Na asiingizwe uoga wowote. Anafanya vizuri. Nenda Coast. Nyinyi mmeona kitu ambacho kilikuwa kinafanyika Taita Taveta. Wanampenda. Ingia Mombasa, wanamkubali. Ingia wapi, wanampenda. Alafu watu huwa wakianza kukupenda. This one I'm telling you for free. Huwa watu wakiamua kukupenda, huwa ina attract hata na watu wengine kukupenda sasa. Hey, huyu na anapendwa huyu. Ah, yeah, anapendwa. Unakuta watu wanakuja, wanakusupport, wanakuwa na enjoy love ambayo unapata. Imagine, ndio kitu ambacho waga kinafanyika. Watu hawajui tu. The more watu wanaendelea kukupenda, the more watu wengine wanaendelea kuvutiwa na mapenzi ambayo unapewa na wanakuja wanakupenda at the same time. Umeelewa sijui. So yeah, that's what's happening right now. And hii kuna nyingine hapa siwezi nikakosa kukuletea jamani nikimalizia. Sasa sikiza. In East Africa, Kenya recorded the highest share of people unable to afford a healthy meal. In East Africa. Wow. 43.9 million Kenyans unable to afford a healthy diet in 2026. 43.9 million Kenyans unable to afford a healthy diet in 2026. We, Singapore jamani tutafika lakini tutakuwa tumechoka. Healthy diet. Yani hapo unaamka asubuhi una balance nini fruits. Kuna watu hapa sasa hivi ni 6 months hajakula hata hii apple. Apple hajakula 6 months, hajakula apple kabisa. Si mimi nakwambia ukweli. Hawezi kubalance ile healthy diet kwamba jamani mimi nimebadilisha nini, nimechanganya. Watu wanakula tumbo ikuwe imefura. Awe tu ako, but deep down Anajua vizuri kabisa hapa mambo sio mazuri. Now that's what's happening, mtazamaji wangu. It's that bad. And this is happening kwa sababu serikali yenyewe ina pesa, wana uwezo, but are they listening to people? Wanasikiliza wananchi kweli? Hawasikilizi. Ukisikiliza mwananchi ndo unajua. Wabunge wetu siku hizi they don't represent us pale bunge. Hawawezi kutu represent, wana represent William Ruto. Ndio maana wanapitisha vitu vya ajabu ajabu kama housing na SHA na takataka hizi zingine nyingi ambazo hazitusaidii kitu chochote. They don't represent us anymore. They are not listening to us kabisa. Wanangoja, tabia mbaya sana. Wanangoja wakati sasa tunafanya kampeni ndo wanatuletea mabot, wanatuletea magas, wanatuletea nini, kwa sababu wanajua mambo sio mazuri, sio rahisi. It's very sad. It's very sad. Kuna video nataka kumaliza nayo ya William akidanganya wanawake, na hatutakubali wanawake wetu wadanganywe. Msikilize hapa William Ruto, kitu ambacho alikuwa anazungumzia kuhusu wanawake ambao wana ujauzito.
Kila kwa mama bora tu usikia kwamba ball ishaingia. And kuanzia hapo kila serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee mpaka kila ndio. Na hiyo kazi tumeweka pesa ya kutosha. Sijui kama tunaelewana. Kwanza zamani ilikuwa ukienda hospitali kupata mtoto ilikuwa imewekwa budget ya shilingi 4,000. Leo tumefanya mara tatu tuhakikisha kwamba kila mama anaweza kujifungua mahali ambapo kuna usafi, kuna daktari, kuna madawa, na tusipoteze wamama ila na pia tusipoteze watoto wetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Lakini sasa nyinyi niwaulize. Nimesema tutalipa mama apate mtoto, lakini sio kazi yako sasa ati kila siku kila siku kila, hapana, hapana. Ati wewe bwana nani? Wewe nani? Najua hawa wanaume wenzangu, mimi naambia wanaume wenzangu, nyinyi msisumbue kina mama. Ati unaambia mama ati si unajua ile mahali ni free, wacha sisi tuendelee. Hapana, hapana, wacha mama apumzike bwana. Kuwa na mpango ama namna gani? Ama wamama mnasemaje? Si hawa jamaa waende pole pole? Ati hawataki? Anyway, hiyo maneno tutaongea siku ingine. Tutaongea nyuma ya hema hapo.
Sasa ole wako wewe mwanamke ambaye umepata ujauzito, tunashukuru Mungu, kitu kinakwambia uende Mama Lucy ama Kenyatta na usitumie hata shilingi moja. Wewe bora tu una ujauzito unataka kuenda. We jaribu uone. Kama wewe si wewe ni mjamzito, hebu weka hata kama ni shilingi 10 10 kila siku itakusaidia. Hakuna kitu cha bure hii Kenya, mimi nakwambia. Hakuna kitu cha bure. Hata hiyo SHA. Haya, fika uambiwe system iko chini na unataka kutibu, ndio utajua ujue. Fika uambiwe hii tu ina cover tu kitanda, ndio utajua. Hii ina cover tu sijui nini, tafuta zingine. Tafuta pesa, tafuta pesa we mwanamke. Usipotafuta utakuja kulaumu bure tu hapa, na tulikuambia unadanganywa, hautaki kusikia. Anyway, sina kitu kingine cha kusema.
Sorry. Kama una maoni nyingine tofauti na ya kwangu, kwa hivyo vitu vyote ambavyo nimevizungumzia unaweza ukaniwekea hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu ambao tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. And mimi naamini everything is gonna be all right. Mimi niko hapa kwa ajili yenu and na uhakika bwana, details lazima watu wazipate vizuri. Subscribe, share, details zifikie na watu wengine. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.